Waasi wa M23 ni kama wanaonekana kudhamiria katika ahadi yao walioitoa ya kuondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na wakati hayo yakiwa yanasubiriwa kwa maana ya utekelezaji unaonekana kuwa tayari umeshaanza katika baadhi ya maeneo. Hivi karibuni rais wa zamani wa Kenya ambaye pia ni mpatanishi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Uhuru Kenyatta, ambaye alikutana na kundi hilo kule mjini Mombasa nchini Kenya, amesema kwamba kundi hilo limemwahidi litaondoka lakini kwa utaratibu. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kujadiliwa, ahadi ya M23 kuondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa maana eneo la mashariki imekuwa ikipokewa kwa mitazamo tofauti. Je, waaminike ama la? Karibu sana katika chekeche hii tukiangalia DRC na kundi la M23 na hizo ahadi ambazo zinaendelea kutolewa, ukiwa nami Raymond Nyamwihula, lakini pia tunao wageni wawili katika mjadala huu. Awali ya yote ni mtambulishe Jack Sinzahera, yeye ni kiongozi wa shirika la kiraia la Amka Kongo na yeye tuungana naye akiwa kule Goma nchini DRC. Si yeye tu peke yake, tunaye pia Chube Ngorombi ambaye ni mwandishi wa habari na yeye pia akiwa kule Goma nchini DRC. Moja kwa moja nianzie kwako Chube, utupe taswira ya kinachoendelea huko Goma kwa hivi sasa. Amani ipo?
Kinachoendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni wasiwasi tu, maana jinsi vile M23 walivyosema kwamba wataondoka katika maeneo yale ambayo tayari walikuwa wameyadhibiti, haijakamilika, hawajaondoka katika maeneo yote, licha kuwa walikuwa wamesema wataondoka maeneo ya Rumangabo ambako kidogo walionekana wameondoka, lakini wakakwenda kushimika tena ngome zao kwingineko na kupambana na jeshi la Kongo DRC. Hivi wasiwasi tu ndio inayosambaa.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba ile ahadi hawajaitimiza kwa asilimia 100, mathalan huko ulipopataja katika eneo ambalo ilikuwa ni kambi yao kubwa tu ya kijeshi?
E, kabisa hawajakamilisha yale wanayoyazungumzia. Wao wanaonekana tu ya kwamba wanazungumza kwa matamshi tu, na raia wakiwa wanawasubiri kwa macho ya kwamba wataondoka. Najua walikuwa wamesema hapo awali ya kwamba wataondoka Kibumba. Kibumba kweli walionekana ya kwamba kidogo wataondoka, lakini baadaye raia wanaoendelea kutaka kurejea katika maeneo yao ya kawaida wanawatazama wakizunguka huko, na hata wengine wamethibitisha kwamba wanachapwa viboko. Maeneo ya Rumangabo pia ambako kulikuwa kumeshuhudiwa kambi kuu yao, hivi walikuwa wamesema ya kwamba wataondoka, na kweli baadhi ya raia walithibitisha kwamba tayari wameondoka na kuachia eneo lenyewe au watu wa EAC, yani jeshi hili la nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kweli walikuwa wameacha, lakini kwengineko kando kando ya kambi hii kuu walikuwa tena wamejenga kambi nyingine kama maeneo wanaita Katale. Huko Katale tayari walikuwa wamejenga manyumba ya mabati kama kambi zao, na mahali pengine pia maeneo ya Rutshuru pamoja na maeneo yale ya Nyiragongo. Hivi ndivyo vinavyoendelea huko mashariki mwa Kongo.
Sawa sawa Chube, na tutarejea tena kwako katika mwendelezo wa mjadala huu. Kama nilivyokutambulisha awali katika matangazo haya ni kwamba pia kule Goma tunaye huyu ni mwanaharakati ambaye ni kiongozi wa shirika la kiraia la Amka Kongo akiwa Goma DRC, ni Jacques Sinzahera. Bila shaka unatupata Sinzahera?
Nawafuata 5 juu ya 5.
Asante sana. Tumemsikia Chube akitupa taswira namna mambo yalivyo. Unaposikia taarifa kwamba M23 wameahidi na tumeona katika baadhi ya picha wakiwa wanakabidhi ile jeshi la Afrika Mashariki baadhi ya maeneo kama Kibumba pamoja na ile eneo la Rumangabo, lakini inaonekana kwa taswira anatuambia Chube ni kwamba bado wanaonekana kuwepo katika baadhi ya maeneo. Hii maana yake nini?
Bo, mshangao ni kuona kama raia wote wameona kama hiyo force ya EAC haikukuja kwa ajili ya amani, lakini ilikuja kwa kuwasaidia M23 kwa kuendelesha mipango yao ya kudestabilize na kuleta ukosefu wa amani ndani ya nchi yetu Kongo. Na ndio kubana tunashangaa kuona namna gani kikundi ya ugaidi ambayo government yetu ya Kongo imewaita wa terrorist, lakini mkuu wa Kenya ambaye ni kama vile mpatanishi ndani ya hii mambo amewapokea wale ambao wameita wa terrorist. Na sisi kama government yetu ilisema hao watu ni wa terrorist, ni kuonesha kama hakuwezi kuwa ufunguzi wa kuwafungulia mlango yoyote ya mazungumzo, kwa maana wameua, wamepora mali ya nchi na wamebaka mama zetu na dada zetu. Mambo wamefanya Kishishe Iko kama vile inapaswa kuwa crime international, na ndio maana tunasema leo ni mshangao kuona hizo mainchi ambazo ziko nasema zinakuja saidia Kongo ziko nafanya tu unafiki na hakuna kitu atasaidia Kongo, na hakuna jeshi ambaye atatoka nje akuje kufia taifa lingine. Sisi wa Kongo, amani ya kweli itatoka na Wakongomani wenyewe, sio Mkenya, sio Mtanzania, sio Murundi, sio Msudani ndio atakuja kufia Wakongomani. Jeshi letu lenyewe la FARDC ndio linapashwa kumaliza vita. Kia kushangaza ni kuona EAC wakati imekuja nasema M23 inatoka Kibumba. Wakitoka Kibumba wanaenda wanaanza vita mahali mjini Masisi. Wamesema hapa juzi wanatoka Rumangabo, lakini kutoka Rumangabo wameenda wanaanza mapambano huko Nyamirima, huko Kisharo, na ni kuonesha kwamba EAC iko na mipango mingine kwa ajili ya Kongo, haiko pale kwa kusaidia nchi yetu, ila iko nafanya complot hiyo ambayo wanaita ujanja kwa kusaidia M23 iendelee. Na kwa hiyo raia imesimamia hiyo mambo, na hapa tumeweka kistari kwa hiyo jeshi la EAC ya kusema kama hatupendi turiste mwingine kama vile MONUSCO amekuja kwetu na kuleta vita na asaidie wakongomani kuleta usalama.
Lakini Chaki, wakati unasema haya kwamba mnaamini jeshi la DRC ndilo ambalo litaleta amani katika eneo hilo, wakati wote imeshindikana na M23 wamekuwa wakitamba dhidi ya jeshi. Kwa nini muonyeshe imani kwamba sasa jeshi linaweza likakabiliana nao, na wakati hata rais mwenyewe ameona sasa apate msaada kutoka katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Jeshi ilikuwa inashindwa sababu tulikuwa na hiyo wanaita embargo, na kama jeshi ilishindwa ni sababu Umoja wa Mataifa wameungana kwa kusumbua nchi yetu na kuleta ukosefu. Endelee tuna jeshi ambayo linafaa na linapaswa pigana, na leo embargo imetoka, government yetu haina tena jambo la kusema kama hawana vifaa hawana nini. Tunataka tuone jeshi zetu kwenye mapambano, kwani wamepata uhuru ya kununua silaha mahali pote wanapenda na kununua silaha zote wanazozipenda. Na hiyo ni kuomba tu viongozi wetu wa reorganize jeshi letu, kwani tuna jeshi ambayo inafanya na jeshi ambayo inaweza ikaleta usalama. Katiba ya nchi yetu haiseme kama kuna nchi jirani ambayo inaweza kuja kuleta amani mu nchi yetu. Sio kama leo wa Tanzania wanapata vita, mutaenda ita jeshi gani? Eske unafikiri kuna mtu ambaye anaweza pigana kushinda huyo mtoto wa damu wa mjini ambaye anapaswa kupigania udongo ya mababu yake kwa kweli na haki? Hizo nchi zote ambazo ziko nakuja ndani ya Kongo zinakuja tu kwa kusaidia mipango yao ya kuiba mali ya Kongo na kwa kuendelea kuuisha wakongomani kwa kusaidia wazungu. Ndio maana tunasema wakongomani wote tusimame ili ya kukamilisha hiyo jambo ya kusema sisi wenyewe ndio tutaleta usalama ndani ya nchi yetu.
Sawa, nitarejea tena kwako. Chube, umemsikia vizuri Jack na mtazamo wa namna ambavyo anaangalia jinsi mambo yanavyoenda. Kwa mtazamo wako na namna ambavyo unafuatilia mzozo huu na toka Jumuiya ya Afrika Mashariki ilete hicho kikosi maalum cha kikanda, unapata mashaka kwamba hawa ni sehemu ya watu ambao hawana msaada dhidi ya M23?
Kwa kweli, kwa kile ninachoweza kuzungumza kama mwandishi tu wa habari na ninavyofuatilia mambo, wanasiasa, watu wa mashirika ya kiraia, vyombo vya habari, watu wa Umoja wa Mataifa, hakuna msemo unaosema ni mdogo tu, lakini unao unafaa. Unasema ya kwamba umoja ni nguvu, na umoja ukiwa ni nguvu, usitazame moto ukiwa unawaka unateketeza kitu cha jirani yako alafu ukanyamaze. Hivi mimi ambacho naweza kusema ni kwamba lazima hao watu wanaosema ya kwamba wanakuja kwa kutusaidia kweli wanaweza wakafanikiwa kwa kutusaidia, na tunaweza tukafanikiwa sote pamoja kuleta amani nchini Kongo, ikiwa sote, iwe serikali ya Kongo, jeshi ya Kongo au watu wa EAC, iwe watu gani, sote tukitumika tukiwa na lengo moja la kuteketeza hao waasi. Shida ni kwamba tukiwa ndani mwetu tuna watu kama wanafiki wenye kupatikana pengine katika jeshi letu, pengine katika jeshi la EAC, pengine kutoka wapi, wakisema wanatusaidia, wakiwa watusaidie kwa kweli. Mimi naamini umoja ni nguvu. Kama sote pamoja tukiwa na lengo moja, pasipo unafiki, pasipo kwenda mbali na engo ya sisi sote, hakika amani inaweza kuja na barani Afrika, sio tu katika nchi ya Kongo na kwingineko, tunaweza tu tukafanikiwa nguvu zote tukiziweka pamoja, kwa umoja, tukiwa na engo tu nasema moja tu. Huu ndio mtazamo wangu jinsi ninavyoona mambo yanavyokwenda.
Sawa sawa. Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo imeamua kuchukua hatua zake kwa namna ambavyo iliona mwaka jana iliazimia kwamba iunde kikosi cha kijeshi ambacho kinapelekwa kule DRC kwa ajili ya kuhakikisha kwamba amani inakuwepo. Mtazamo wa Afrika Mashariki ni kwamba inatamani kuona DRC na eneo la Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo, na wakati hayo yakiwa yanasubiriwa kwa maana ya utekelezaji, na ni ujumbe ambao hata hivi karibuni ameutoa Rais wa Kenya ambaye ndiye mpatanishi hivi sasa wa mzozo huo, Uhuru Kenyatta, alipozungumza na waandishi wa habari. Hebu tumsikilize alafu tutaendelea na mjadala huu.
Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba mambo haya yakome. Na sisi hatuko hapa kusema hii ni shauri ya huyu ama ni ya huyu. Hatulaumu mtu. Twasema tu, jameni, kama watoto wa Mungu, tuache hii vita, tuokoe maisha ya wale ambao tumeona leo. Tusikie huruma, tuache vita na tuanze kuongea. Hatuwezi kusema tuongee kwanza alafu tutaangalia haya maneno. Hapana. Lazima tuache vita, tuje tuongee.
Uhuru Kenyatta, rais wa zamani wa Kenya ambaye pia ndiye mpatanishi wa mzozo wa DRC akiwa chini ya mwamvuli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Chube, tunaona mpaka sasa Uhuru Kenyatta ameshafanya mikutano mitatu akizikutanisha pande mbili kwa maana ya serikali ya DRC pamoja na kundi la waasi. Na mkutano wa mwisho ni wa hivi karibuni ambao umefanya kule Mombasa, na mkutano mwingine wa nne unatarajiwa kufanyika mwezi ujao Februari. Hatua ambazo anaendelea kuzichukua, unaona zina mafanikio?
Kwa hiyo hatua hizi anazozionyesha ni hatua hata za kuigwa na marais wengine barani Afrika. Maana jinsi alivyofanya kuja hata huku nchini Kongo, akafika kakanyaga ndani ya mji huu wa Goma, na risasi ikaweza kusikika kando kando na kule alikotamani aweze kuona wakimbizi. Mwenyewe akajitoa akakwenda kuwatazama hao watu waathirika kama wakimbizi. Hii ilikuwa ni jambo nzuri kabisa, na hata hao wanajeshi kusema ya kwamba kuja ilikuwa ni mfano mzuri kuonesha ya kwamba sote tukiwa Waafrika, tukiwa ulimwenguni, inabidi tuweke nguvu pamoja. Alafu sisi kile tunachokiona ni kwamba kweli ni kama Kenya inatujali, ni kama na yeye mwenyewe anatujali na watu wengine wanatujali, lakini tunachokitaka, unajua mtu kupata shida, masumbuko ya siku moja ni kama yanafanya miaka zaidi ya 10, lakini ukiwa kwenye raha karibu ya mwaka mmoja unatazama tu kama ni siku mbili mara ikimalizika. Hivi sisi tunaosumbuka huku, jinsi mwenzangu anavyozungumza Sinzahera, ni kwamba mateso haya tunayoyapitia ndio yanaenda yakipelekea watu kukuwa na wasiwasi kwamba hao Wakenya wanaokuja, je, wamefanya kilicho cha maana kwa sasa ili amani irejee? Hivi sasa sisi tungetamani kama ni amani irejee kwa haraka sana tukiwa bado hatujamalizika. Hiki ndicho Jack Sinzahera anavyozungumzia, lakini kwa kweli na halipingike zaidi kutia nguvu pamoja na tufikie lengo moja tu la kuleta amani na usalama. Kama hatuingie kwenye amani na usalama nchini Kongo, ndipo sasa ya mashaka yanaendelea kuwa ndani ya mioyo ya Wakongomani, mashirika ya kiraia, raia wa kawaida wakisema sasa mbona mabadiliko hayaweko? Tunaamini siku moja yatakuwepo, na sote tukiweka tu nguvu pamoja bila unafiki. Hiki ndicho ninachoweza kuzungumzia, lakini kwa kweli Kenya inatujali na wanajeshi wake wanatujali, lakini engo iwe tu moja, tupate tu amani basi, na sote tutafurahi zaidi.
Asante sana Chube Ngorombi, mwandishi wa habari ambaye yuko kule Goma, DRC. Lakini pia tunaye Jackie Sinzahera, kiongozi wa shirika la kiraia la Amka Kongo, naye akiwa kule Goma DRC. Tunaangalia nchi hiyo na hatua ambazo zinaendelea hivi sasa za kundi la waasi la M23 ambao wameahidi wataondoka kwa utaratibu, kwa kauli ambayo imetolewa na rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta. Lakini hatua ambazo zinachukuliwa zinaonekana kuleta mashaka kwamba wanaondoka, lakini bado wapo katika maeneo mengi nchini humo. Tunaangalia, je, waaminike ama la? Ndicho ambacho wageni wetu wanajaribu kukichambua katika mjadala huu. Tutarejea hivi punde, tafadhali usiondoke ili tumalizie nguo ya pili na ya mwisho. Karibu sana katika Chekeche, bado po nami Raymond Nyamwihula, na tunaangalia sehemu ya mwisho ya mjadala wetu wa leo, tukiangalia nchi jirani ya DRC ambaye ni miongoni mwa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, Na hivi karibuni imekuwa ikiangaliwa na namna ambavyo kundi ambalo limekuwa linasumbua kwa muda mrefu la M23 na ahadi ambayo wameitoa ya kuondoka katika maeneo ambayo wamekuwa wakiyashikilia kwa muda tu tangu mwaka jana waliporejea na mapigano katika maeneo ya mashariki mwa DRC. Je, ahadi yao ya kuondoka iaminike ama la? Karibu. Na kabla sijaenda kwa mwenzetu Senzahera, hebu tuwasikilize baadhi ya wananchi wa eneo la Rumangabo ambapo ilikuwa ni kambi kuu ya kijeshi ya kundi la M23, na hivi karibuni ilionekana wamekutana na jeshi la Afrika Mashariki na kuwakabidhi eneo lile. Wananchi baada ya kuona hatua hiyo wamekuwa na mtazamo upi?
Usalama hakuna juu tuko mwali mubaya, hatuna gouvernement, tunakuishi na barebelles, unazania unasikia haiko mzuri, haiko gouvernement. Tunapenda njo gouvernement ikuye njo yetu.
Maoni yangu ninafurahia sana kuona kabisa M23 inatoka hapa. Juu tulikuwa nateseka sana siku mingi na tuko nateseka. Maake kukimbia kwangu ninakimbia akose turu 7 na niko nakimbia tu. Me leo hii tunafurahi sana kuona maake wanatoka hapa juu tulipita mu magumu ya mingi.
Olivia Furaha miongoni mwa wakazi wa kule Rumangabo ambapo hivi karibuni tulisikia kwamba M23 wanaondoka na wakiwakabidhi jeshi la Afrika Mashariki, lakini wachambuzi wetu wanasema kwamba bado wanaonekana wapo kando kando ya maeneo hayo. Sinzahera, hivi karibuni wanaharakati mmetangaza kwamba mnatamani kuona jeshi la EAC kwa maana Afrika Mashariki likiwashambulia M23, na wasipofanya hivyo mtaingia mtaani muandamane kuwapinga kama ambavyo mmefanya MONUSCO. Kwa nini mfikia hatua hii ikiwa wao wanaona bado kuna utaratibu ambao unaweza ukafanyika ili waondoke kabisa?
Bo, kufikia hii hatua ni kuona kwamba EAC, force ya EAC iko kama vile ni wa M23 ambaye wanavala nguo ingine tu, sababu wiko naonana kila siku Rumangabo, wanaonana kila mara, raia wanateseka. Unajua leo mpasha habari, M23 Rutshuru wameweka taxe ya dola 300 kwa kila mtu ambaye anaenda shambani mwake kwa kutoa mimea yake. Hiyo yote wale watu hawaone, raia wanateseka usiku na mchana. Hatujui kama hata leo wamesema EAC ndio watadhibiti maeneo ambayo M23 itoke. La, sisi tumekataa. Nchi yetu iko pays souverain na haiko kusema jeshi lengine ndio litakuja kwetu kisha kikundi ya ugaidi kuondoka. Na ndio maana ukasikia ule raia mmoja wa Rumangabo anasema yeye hajapata usalama sababu kungali jeshi ya nje ambayo iko pale, hiyo ya Kenya. Tunataka FARDC ambayo ni jeshi ambayo tumejua kama ndio jeshi ya Kongo, ndiyo ikae maeneo hizo ambayo wanaweka M23 na ambayo M23 iko inadhibiti. Ndio maana sisi tunaona kama hiyo EAC iko kama vile MONUSCO ambao walikuja kwetu, tulikuwa hatuna makikundi ya mingi ya ugaidi, lakini leo MONUSCO imesababisha nchi yetu kukosa usalama na kuunda machama mingi ya ugaidi.
Asante sana. Chube Ngorombi, tumemsikia Senzahera na mtazamo wa namna ambavyo anaguswa na yale yanayoendelea kule DRC. Tukija kwenye mkutano wa hivi karibuni ambao Uhuru Kenyatta kwa maana ya mpatanishi wa eneo hili la Afrika Mashariki alipokutana na M23 kule Mombasa, moja ya vitu ambavyo walivizungumza ni kwamba M23 wameomba wasishambuliwe, waondoke kwa utaratibu wakati mambo yanaendelea kuwekwa sawa. Kwa mtazamo huu wanaokuja nao na hii dhana kwamba wanataka waondoke kwa taratibu, unaona nini ambacho kinapaswa kupewa kipaumbele katika mazingira kama haya ambayo wananchi wana hasira kuona kwamba mambo hayaendi kwa haraka, huku M23 pamoja na makubaliano mengine na DRC wanasema mambo yaende kwa utaratibu?
Kweli kwa jinsi raia wanavyozungumza, wana hasira mkubwa sana kufuatana na jinsi mauaji yanavyoendelea. Jana na juzi mauaji yaliendelea tu, sio mbali na kule ambako hao watu wa M23 wamesema wameondoka. Alafu ni hasira kweli raia wanayo. Hivi mwenzangu anapozungumza Senzahera, kweli raia wanasikitika sana kuona namna hali inapokwenda. Wanasiasa pia kwa sasa nao wanasikitika. Lakini kile cha kufahamu zaidi ni kwamba hii kundi ya EAC jinsi inavyokuja hapa haijafanya siku nyingi kama vile MONUSCO, nayo ikiwa ni kundi la Kiafrika.
Tunaamini kwa jinsi wanapokwenda na diplomasia wanayokamata kuchukua hatua kwa ingine, wanaweza kufanya siku pengine chache kuliko hizi za MONUSCO ambazo imekuwa zaidi ya miaka kama 20 hivi hakuna mabadiliko. Wao wakakwenda kadiri wanapokwenda, ni kwamba wajaribu kutia kasi katika mwendo wao, wasiende pole pole. Na namna hali inapokwenda ni kwamba hao watu wa M23 jinsi wanavyoendelea kufanya, wanavyojiweka kwa ulimwengu mzima kwamba watu wao ni watu wabaya ambao hawaeleweki kwepesi sana. Hivi wao wakiendelea kukataa namna ambavyo rais huyu wa zamani anavyojiweka taratibu kwa kutafuta suluhisho, wakipuuzi, wajue ya kwamba mwishowe tu watashindwa na pengine watakosa mahali pa kuishi barani hata Afrika. Hivi ambacho tungewaomba hao watu wa EAC ni kwamba katika mipango yao wajaribu kutia kasi kabisa na kuchukua hatua zile za kuonesha kwamba wako kabisa na Mkongomani. Hivi kwa namna walivyokuwa wamesema ya kwamba ifikapo kama ni tarehe hivi 10 wataweza kuona kile kimeendeka, kile hakiendeke, wachunguze wakitazama ya kwamba diplomasia wanayoichukua M23 inaendelea kuweka shingo upande, kutokushiriki, kutokukubali, au wachukue tena ingine mipango iliyo ya zaidi kuliko hii ambayo wamechukua. Hili litawatutia nguvu na litatia wananchi nguvu ya kwamba tuko pamoja, lakini kama wakizembea tu, basi itapelekea Wakongomani wasimtumainie tena mtu mwingine ndani ya ulimwengu huu. Maana MONUSCO ni kwamba nguvu yake miaka 20 imepita, hawajaonesha kabisa mafanikio yao, na hawa nao wakifanya mwaka mmoja ama siku kama ngapi hivi wakiwa hakuwa mabadiliko kabisa yanayotosha, itakuwa ni jambo ambalo litaweza kutokutia Wakongomani kutia tumaini kwa ndugu, kwa kaka zetu wa Kenya. Hivi tunawaomba ya kwamba hao wa Kenya namna wanavyokuja itakuwa nguvu mpya tena zaidi kuona ya kwamba ujio wao hapa, waondoke hapa wakihakikisha ya kwamba amani imerudi ya kutosha. Maana wakirudi amani ikiwa bado haijakuja, sijui Mkongomani atampokea tena mtu mwingine. Hivi watie kasi kabisa kwa mipango yao, na wakitia kasi wahakikishe wana kila mwezi, pengine kila baada ya wiki moja, wahakikishe mipango yao inatembea sawa sawa. Hiki kitatuvutia tena zaidi, maana mwenzangu amezungumza kwamba wataandamana. Hii maandamano ikiwa yataendesha tena watu wengine waweze kufariki, sitakuwa ni kama aibu, lakini hawa inabidi sasa watie kasi na wahakikishe juma kwa lingine wamefikia hatua fulani. Ili walilochukua kwa kuweza kubaki maeneo ya Kibumba hivi, maeneo yanayochukuliwa na M23 yakiachwa iwe ya EAC, wahakikishe M23 isivuke kwa kuja maeneo kama ya Goma ama iongeze kuwaua watu tena zaidi, ili litatuvutia zaidi. Lakini hatua wanayoichukua ni kwamba M23 ilikuwa tayari imekamata huku maeneo ya Kibumba. Wanaonekana ya kwamba kwa sasa wangekuwa wao jinsi walivyosema wangekuwa wamefika Goma. EAC ikasema hawataingia Goma, hawatakamata uwanja wa Goma wakiwa wapo. Lakini kama wakikamata Goma wakiwa wapo, hii ndio itazalilisha zaidi sana. Mipango anayoichukua basi tunayo matumaini itafanikiwa siku moja tu, kama ikiwa ndani watu wale ambao hawakwende tena kwa kuzunguka mipango inayochukuliwa.
Nikushukuru sana Chube Ngorombi kwa kushirikiana nasi. Chube yeye ni mwandishi wa habari akiwa kule Goma DRC. Lakini pia tukushukuru Jacques Sinzahera, kiongozi wa shirika la kiraia la Amka Kongo, ambaye pia naye yuko kule Goma nchini DRC. Tulikuwa tukiangalia hatua ambazo zimeahidiwa na zinaanza kuchukuliwa za M23 kuondoka katika eneo la mashariki mwa DRC ili kurejesha ile hali ya amani kama ambavyo imekuwa ikipazwa sauti. Je, M23 ahadi yao iaminike ama la? Wachambuzi wetu wametushirikisha mengi ambayo ni ya manufaa katika mjadala huu. Bila shaka amani inayotafutwa itapatikana. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Tukutane tena wakati mwingine katika Chekeche.